Uundaji na utengenezaji wa ndege ni kitu kinachohitaji teknolojia ya juu sana. Kabla hatujaenda mbali, ni kuonyeshe kidogo uundaji wa ndege unavyofanyika na teknolojia yake. Tizama hapa ndege inavyoundwa na mnaita pipa, na nafikiri ndio sababu mnasema kukwea pipa au mnatumia lugha ya kwamba kukwea pipa, ameepa na pipa, ameenda South, ameenda China, ameenda Russia, ameenda Ujerumani, wapi? Nafikiri ndio hivyo. Sasa basi, ni nchi chache sana duniani zisizozidi 20 zenye uwezo wa kutengeneza ndege kubwa za abiria, na hata katika hizo chache zaidi ndio zimeweza kutengeneza ndege zenye viwango vya kimataifa. Leo nitakuletea makampuni 7 pekee duniani yenye uwezo wa kutengeneza ndege za kiwango kikubwa cha abiria zaidi ya 200 na kusafiri umbali mkubwa wa kilomita zaidi ya 600. I mean, kumradhi, kilomita zaidi ya 6,000. Hapa tunaongelea ndege inaweza kutoka bara moja kwenda jingine, kuvuka bahari, kupambana na hali za nchi au tabia za nchi mbalimbali katika sehemu mbalimbali. Kuna sehemu ni za joto, kuna sehemu ni za baridi, lakini inatakiwa iweze kumudu hali zote, lakini pia iweze kumudu hali ya upepo, kutembea katika anga za juu sana, lakini pia kutembea katika spidi nzuri na bila kupoteza mawasiliano. Nitakueleza kinaga ubaga na kukuonyesha kinaga ubaga picha zake, makampuni yenyewe, nchi yaliko na maendeleo yao na wapi wamefikia, share yao sokoni, nchi yanakotokea, makao makuu yao na kila kitu ambacho ungetamani ukijua zaidi. Nambari 7 inashikwa na kampuni ya Mitsubishi Regional Jet. Ni kampuni kutoka Japani ambapo Toyota na Mitsubishi waliamua kuungana nguvu, makampuni ya magari haya yakaamua kutengeneza ndege kutoka Japani, ndege yenye uwezo wa siti 178 mpaka 230. Kampuni ya Mitsubishi Corporation ofisi yake kubwa iko katika jiji la Comac, lakini pia wana ofisi ndogo katika miji ya Amsterdam kule Netherlands, lakini pia katika mji wa Texas Marekani pamoja na mji wa Planos Ulaya. Hapa unaweza kuiona ndege aina ya Mitsubishi ikiwa inaruka angani, unaweza kuitizama na kuona vizuri kabisa zilivyo ndege hizi. Ni ndege nzuri ambazo zinaonekana hapo baadaye zinaweza kuja kuwa ndege zinazofaa sana, japo kwa sasa zimekuwa na changamoto. Kampuni ya Mitsubishi iliwahi kupokea oda ya ndege 184 kutoka ndani ya Japan na kutoka nje ya Japani. Hata hivyo, baada ya muda kampuni zilizokuwa zimetoa oda na mashirika pamoja na nchi zilizotoa oda zote zilifuta oda zao, na taifa la mwisho kufuta oda lilikuwa ni taifa la Iran lilofuta oda yake mwezi wa 5 mwaka 2017 likielezea sababu kuwa ni ndege hizo kutokuwa na teknolojia inayotakiwa, lakini pia kutokamilika project yao kwa wakati ambapo taifa la Iran lilikuwa linataka ndege hizo ziingie katika matumizi katika nchi yao. Hapo unaweza kuona katika mazingira mbalimbali ndege hizi zikiruka, zikifanya majaribio mbalimbali ya kuruka. Ndege hii bado haijaanza kuzalisha na kumuuzia mtu specifically, lakini tayari zinarushwa sehemu zinarushwa kwenye viwanja mbalimbali kwa ajili ya majaribio ndani ya nchi ya Japan. Unaweza kuona hapo ni ndege nzuri ambayo inaonekana hapo baadaye inakuja kuwa changamoto kwa Boeing na Airbus ambao wametawala soko kwa miaka mingi. Nambari 6 ni ndege aina ya Comac 929, ndege kutoka China yenye uwezo wa kubeba abiria 230 mpaka 280, ikitengenezwa na kampuni ya China Civil Avionics Corporation Limited. Kampuni hii imekuwa ikitengeneza ndege nyingi mpaka sasa imepokea oda zipatazo 1015 zikiwa nyingi ni kutoka ndani ya nchi ya China. Ndege hizi hazijaanza kutoka nje ya nchi na ndio kwanza iko katika stage ya kwanza ya utoaji au production development. Lakini hivyo watu wanaamini kwamba kutokana na ukubwa wa taifa la China, uwezo wake wa kiteknolojia, pia uwezo wake wa kiuchumi na ushawishi wake, inaaminika kwamba hii ndege itakuja kuwa ndege imara ambayo itauzwa sana na kwa mataifa mengi, na hivyo itakuja kuwa changamoto kubwa au mpinzani mkubwa katika soko au mshindani na Boeing pamoja na kampuni iliyoshika soko kwa miaka mingi ya Airbus. Hapo unaweza kuona ndege ya China C929, Comac 929. Hapo siku ikitangazwa unaweza kuona hapo ni ndege nzuri kwa kweli. Ni ndege nzuri ambao ikienda vizuri. Nambari 5 ni ndege aina ya MC-21, MC-21, ndege kutoka Russia, Urusi, ikitengenezwa na kampuni ya United Aircraft Corporation.
Ikiwa na uwezo wa kubeba siti 175 mpaka 215. Unaweza kuiona ndege hiyo. Ni ndege ambayo imeadvance sana na ni moja ya ndege chache ambazo zina teknolojia ya juu sana, lakini na kutokana na taifa lake la Russia kuwa pia ni taifa lenye teknolojia lililo advance sana. Hapo unaweza kuziona ndege hiyo ikiwa inafanya kazi. Ni ndege nzuri. Imeshapokea oda 175 na imeshakamilisha oda nyingi sana kwenye nchi nyingi zikiwemo nchi za Mexico, Misri, Indonesia, Armenia, Mongolia, Belarusian pamoja na Azerbaijan. Na bado inaendelea kupokea oda nyingine nyingi, lakini pia ina oda zaidi huenda ya hizo, ndivyo inavyoaminika kutokana na kwamba taifa hili ni msiri sana na linaficha mambo yake kwa kuhofia vikwazo vya Marekani vinavyowekwa juu ya wateja wanaonunua bidhaa yake au ndege zake. Kwa unaweza kuona hapo mwenyewe ukatizama kwa hapa wakiwa wanafanya demonstration au wakizionyesha ndege zao hizo kwa raia. Ni moja ya ndege chache zenye teknolojia ya juu sana ameemploy huyu Russia Technologies, na ni ndege yenye ambayo baadaye hapo inakuja kuwa changamoto kubwa sana kwa Boeing pamoja na Airbus ambao wametawala kwa muda mrefu. Mpaka sasa ameshawapa changamoto baada ya kuwanyang'anya masoko kadhaa, lakini anavyozidi ku advance na kuimprove teknolojia yake anakuja kuwapiku kabisa na kuwafanya wapate shida, na nafikiri watapata tabu sana. Namba 4 ni ndege aina ya Embraer, ndege kutoka Brazil, ndege yenye siti 180 mpaka 230 ambayo makao makuu yake yapo Sao Paulo. Ndege hizi zimeanza kutumika au zimeanza kuzalishwa mwaka 2016. Unaweza kuiona Embraer hiyo ikiwa iko hapo, unaweza kuona Embraer hiyo. Unaweza kuona kulikuwa na wide range, kulikuwa na Embraer zinazozalishwa zamani, lakini Embraer zenye uwezo wa siti 200, 180 mpaka 230 zimeanza 2016. Embraer imeshapokea oda 190 kutoka nchi nyingi zikiwemo za Amerika Kusini, Afrika na Asia. Kwa hivyo ni moja ya ndege ambazo kama zingekuwa na teknolojia nzuri zingekuja kuwa nzuri, lakini zimepoteana na kwa hivyo hazitakuja kuwa changamoto kwa Airbus na Boeing kama zilivyo ndege za Urusi MC-21 au ndege za China Comac au za Japan Mitsubishi. Unaweza kuziona hapo Embraer zikiwa katika viwanja mbalimbali zikiwa zinatawala, zinafanya kazi. Nambari 3 ni ndege aina ya Bombardier, ndege kutoka Canada yenye uwezo wa siti 230 mpaka 260 zikitengenezwa na kampuni ya Bombardier Incorporation. Makao makuu yake yako Montreal, Quebec nchini Canada. Unaweza kuona hapo Bombardier zikiwa kwenye sehemu ya assembly, sehemu inapofanyiwa maunganisho. Unaweza kuona hapo Bombardier zikiwa zinafanyiwa marekebisho. Unaweza kuona Bombardier ikiwa inaruka. Bombardier imeshapokea oda 2208 na imefanikiwa kudeliver oda kwa nchi nyingi ikiwemo Tanzania ambapo tulipokea Bombardier nakumbuka moja na ikawa skendo nzito. Bombardier wana ndege zao hizo nzuri kabisa, unaweza kuziona kama hivyo. Wana ndege zao ambazo zimesimama kabisa zinajielewa, lakini hawana teknolojia nzuri ambayo ina advance au ambayo inaonekana kwamba hapo baadaye itaendelea kuwa kukua. Kwa hiyo hawezi kuja kuwa changamoto kwa makampuni kama Boeing na Airbus. Kwa hivyo tunategemea kwamba Bombardier itakuja kuvutwa na makampuni ya MC-21 ya Russia, Urusi, na kampuni ya Japan Mitsubishi pamoja na kampuni ya China Comac. Namba 2 inashikwa na kampuni ya Boeing, kampuni kutoka nchini Marekani yenye makao makuu yake mjini Washington, ikitengenezwa kampuni ya Boeing Company Limited. Unaweza kuona hapo assembly point ambapo zinaunganishwa. Hiyo ni moja ya ndege ya Boeing ikiwa angani. Imeshapokea oda zaidi ya 5276 na zimetekelezwa na karibu nchi 150 duniani zinatumia Boeing, ikiwepo Tanzania ambayo tulinunua Dreamliner. Hapo ni unaweza kuziona Boeing za nchi mbalimbali ambazo zinatumia Boeing. Ni kampuni namba 2 na ni kampuni ambayo inazidi kukua na inazidi kuimprove teknolojia yake kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo inazidi kujikita ikikumbuka kwamba kuna makampuni mengine ambayo yanakuja kasi ambayo yanaweza kuja kumchukua, na hasa China na Russia ambao wanaonekana wamejikita sana. Unaweza kuona hata South Africa wanatumia Boeing hapo kama unaweza kuona. Na namba 1 si nyingine ni ndege aina ya Airbus. Ndege aina ya Airbus inayotengenezwa na kampuni ya Netherlands, kampuni ijulikanayo kama European Aeronautics and Defense Company, ikiwa na makao makuu yake Leiden nchini Netherlands. Hata hivyo, kampuni hii inatengeneza ndege za aina nyingi, lakini specifically ndege za abiria aina ya Airbus 320 na Airbus 380 zinatengenezwa zaidi Ufaransa katika jiji la Toulouse.
Hapo unaweza kuziona Airbus mbalimbali zikiwa angani zikifanya exhibition. Unaweza kuona hapo Airbus mbalimbali. Ni kampuni ambayo imepokea oda nyingi kuliko kampuni nyingine zote. Imepokea oda 7864 na zimeshafanyiwa kazi na ina matawi katika nchi za Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, Uspain, Marekani na hata China pia na Russia ina matawi yake huko. Si, baadhi ya nchi zinatengeneza vifaa na assembly ndio zinafanyika kwenye hizo nchi tajwa, lakini nchi kama China, Russia zinatengeneza baadhi ya vifaa ambavyo ni muhimu kwenye kufanikisha uwepo wa hiyo Airbus. Na mimi naamini siku moja Afrika pia tutatengeneza ndege za kwetu. Naamini Tanzania pia tutatengeneza ndege za kwetu makubwa kama Airbus. Basi twende pamoja, usisahau kusubscribe hapa chini, kubonyeza kitufe chenye alama chenye rangi nyekundu kilichoandikwa subscribe, lakini pia katika video hii unaweza kulike hapo, lakini pia ukacomment chochote kuhusiana na video hii.